Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu mnaendelea salama. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Nafikiri wengi mnanijua kwa majina yangu, naitwa Pastor Yohana Mwanisenga ama Prophet Yohana Mwanisenga, na ninamshukuru Mungu sana. Leo ndio tunakabidhi ule mchango wetu wa rent ya kanisa ambayo kila mmoja amegusa chochote alichoweza kuchangia, kiasi chochote ambacho uliweza. Mungu akubariki. Tumekamilisha kiwango chote cha pesa ya miezi 6. Na hapa unapotuona ni nyumbani kwa mmoja wa viongozi wa hicho kikundi ambacho ndio kinaendesha biashara ya ukumbi au ndio kinasimamia majengo na kinamiliki, of course, kinamiliki majengo ambayo kati ya majengo yale moja ndio jengo ambalo sisi tunafanyia ibada, hall, ambalo tulikuwa tumewatangazia kwamba tulikuwa tunadaiwa miezi 6, na walituandikia barua ya kututaka kama hatutalipa renti tuondoke. Na kumbe haikuwa nia mbaya, ni kwa sababu jengo pia limeharibika, so walitaka hivyo pia kwa ajili ya ukarabati wa majengo. Hivi ndio leo ameniambia mama, akawa anasema kwamba sio kwa ubaya, hatukuandika ile barua labda kwa manyanyaso. Anasema tuliandika kwa sababu ya jengo lenyewe lilivyo, lakini pia na mkataba ulivyo unatutaka tulipe pesa kwa wakati. Tulipe pesa kwa wakati. Mimi nashukuru wote mliosimama na kazi ya Mungu. Kwa kweli kama kanisa lingefungwa ingekuwa ni aibu kubwa kwa kanisa na kwa Mungu mwenyewe. Sasa vile mmesimama, mmesimama kwa ushujaa, mmesimama kwa moyo mmoja, kila mmoja kwa kidogo alichokuwa amejaliwa. Hapa ni nyumbani kwa kiongozi ambaye ndio leo tutamkabidhi pesa zote ambazo tumekuja nazo. Pesa zote ambazo tumekuja nazo leo tutamkabidhi hapa. Tunataka mzione pesa zote ambazo zimechangwa. Mzione pesa zote ambazo zimechangwa. Ni pesa nyingi, ni pesa nyingi, ni pesa nyingi zilizochangwa ambazo gharama yake zinafikia kiwango cha renti ya miezi 6. Hatujataka kutumia ujanja ujanja, hatujataka kutumia utapeli ama kudhulumu watu. Tulichokisema ni kwamba tunalipa renti ya kanisa na mlichokitoa ni kwa ajili ya renti. Nasi tunakabidhi pesa yote bila kubaki hata na mia. Tunakabidhi pesa yote ndio tumtumikie Mungu kwa uaminifu na kwa moyo. Kwa hiyo nimeambatana na mtumishi wa Mungu Pastor Bariki ambaye pia tunatumika pamoja katika kanisa letu la Nuru ya Uzima hapa Dar es Salaam.
Amen.
Pastor Bariki, unaweza sema na watu kwa dakika chache.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Mimi nishukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wangu na kwa ajili ya watumishi wote ambao mumewiwa na kusukumwa kufanya jambo hili. Mliposikia habari hii kwamba tunataka kufukuzwa, tumeandikiwa barua, hamkusita. Kwa kweli kama neno la Mungu linavyosema, lieni na wanaolia, wewe kwa sadaka yako umelia na tunaolia. Na pia umefurahisha moyo wa Mungu. Kwa kupitia sadaka hii, niseme Mungu akubariki sana.
Katika jina la Yesu.
Haujapoteza, bali umepanda mbegu katika ufalme wa Mungu.
Katika jina la Yesu.
Ninaomba sadaka hii ikazungumze katika maisha yako. Tunashukuru sana kwa kutusupport, lakini kwa kujenga ufalme wa Mungu. Katika mazingira ambayo yalikuwa yanakuja ya aibu, wewe umehusika kuiondoa aibu. Mungu akubariki sana. Asante, asante. Na tuko nyumbani kwa mama ambaye ni kiongozi mojawapo wa kikundi hiki, ndio tunamkabidhi sasa. Maneno yangu tu ni kushukuru kwa kupitia kiongozi wangu Prophet Yohana Mwanisenga. Mungu awabariki sana.
Amen. Basi mimi nitamkabidhi pesa hizi mama yetu ambaye ndiyo kiongozi na ndiyo mmoja wa watu waliotuandikia barua. Alikuja kanisani, lakini bahati mbaya Umeme pale umekatika, umeme wetu wengine wanasema stima. Kwa hiyo twende na lugha zote.
Yes.
Stima imeenda, stima imeenda. Kwa hiyo tukashindwa kurekodi video, tukaona tuje hapa kwake tumkabidhi mbele ya macho ya watu na mbele ya kamera, ndio na nyinyi mliochanga mjue kabisa kiwango cha pesa mlichotoa kimeenda, kiwango cha pesa cha miezi 6. Kwa hiyo tumelipa rent ya miezi 6 kama ambavyo tulitangaza. Mama, utajitambulisha wewe ni nani na ni kiongozi gani na kikundi chenu kinashughulika na nini, lakini pia umiliki wa majengo yenu na pamoja na hiyo hall ambayo sisi tumepanga na tunalipia kodi. Lakini kabla ya yote kuongea, ninaomba nikukabidhi hizi pesa zote ambazo wamechanga watumishi wa Mungu. Zingine zinadondoka, niokotee. Ni pesa nyingi sana, ni pesa nyingi. Imagine kodi ya miezi 6. Niokotee hizo zinazodondoka. Nataka nimkabidhi mama yetu hizo pesa zote.
Asante. Asante sana ndugu mchungaji. Nashukuru sana kwa jitihada zenu zote mlizoweza kukusanya hata kupata hela hizi, fedha hizi. Mimi ni katibu wa kikundi Mwavuli Dar es Salaam Kimwada, kikundi ambacho jengo letu ndilo mnalitumia kama kanisa.
Ndio.
Lengo letu la kuandika barua halikuwa baya, bali ni katika kujaribu kutengeneza jengo lile, kwa maana vyoo vimekuwa ni vibaya, wala haviwezekani kutumika vizuri. Maji machafu yanatoka pale na majirani wanalalamika. Kwa hiyo tulitegemea katika malipo yenu ya miezi 6 pamoja na wengine waliokaa pembeni pale wataweza kutupatia angalau tuweze kufunika maji machafu yale yasiweze kuonekana, na hata kuendelea tu kutengeneza jengo lile liwe na hadhi ya watu kuweza kupata huduma ya Mungu. Tunashukuru sana kwa jitihada zenu za kulipa hela hii, na tunawatakia kila laheri katika kazi hii ya kueneza neno la Mungu.
Amen. Amen.
Tunawaombea sana, muendelee kwa maombi na maombezi kuwasaidia watu wa Mungu wenye uhitaji wa mambo ya kujua neno la Mungu.
Amen.
Mufanikishe kazi hii katika hali ya neema.
Amen.
Tunawashukuru sana na tunawaombea ili muweze kufanikisha kazi hii kwa vizuri.
Amen. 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 Amen.
Na tutaendelea kufanya jitihada zetu zote kufanikisha kupatengeneza pale ili kazi yenu ifanyike vizuri.
Amen. Amen.
Tunawashukuru na tunaendelea kuwakaribisha.
Amen.
Barua yetu ilikuwa na lengo jema tu, haikuwa na nia mbaya. Tunawashukuru sana.
Amen.
Asanteni sana na karibuni sana.
Amen.
Asante.
Tunashukuru sana.
Amen.
Lakini pia mama, ni ombe ombi ambalo ni muhimu sana katika vitu ambavyo vimekuwa vinatutesa makanisa ni pale unakuta kama hivi tumepanga jengo na jengo tumeshakuwa tunaanza ibada, lakini inafikaga mahali unakuta kazi ya Mungu inapokuwa ndio unashangaa mnasimamishwa kwamba jamani, kuna mwingine amepanda dau, sasa nyinyi ondokeni. Sijui nyinyi mtatusaidiaje. Kwanza niseme sisi kanisa letu ni dogo. Hizi pesa zote tumekukabidhi hazijatoka mikononi mwetu hata mia. Zimetoka mikononi mwa hawa ambao wanatutazama kupitia YouTube, ambao mimi ndio huwa ninawahubiria na wanabarikiwa vipindi vyao. Nilipowaonyesha ile barua kwamba jamani, mimi nimeshindwa kulipa kodi kwa sababu ya uchumi wangu ni mdogo na kanisa langu limekosa kulipa kodi kwa sababu washirika wangu ni wachache sana na kanisa lina miezi 3 tu na tumeshindwa namna tutawezaje kulipa. Nikawashirikisha, ndio wakaitikia, ndio wametuchangia. Sasa sijui wewe kama katibu wa Kimwada, kampuni ya Kimwada, mnatuahidi kwamba tuko salama ama tutaishi kwa mashaka tena kwamba hatujui kesho? Unaweza ukashangaa miezi 6 imefika ukaambiwa sasa imeishia hapa, nendeni, wakati kazi haijakuwa. Unatuahidi nini mama yetu?
Mimi Ninawaahidi kwamba nitajitahidi kuwalinda.
Amen.
Na nitaongea na wenzangu.
Amen.
Nitaendelea kuwalinda pale.
Amen.
Kwa sababu jengo lenyewe linahitaji matengenezo ya muda mrefu, sio leo wala kesho.
Amen.
Ili kuja kurudi katika hali yake ya kawaida.
Amen.
Kwa hiyo nitawalinda na nitawatetea. Nitafikisha ujumbe huu kwa wenzangu wote ili waweze kuwalinda pamoja kumwendeleze neno la Mungu.
Amen, amen, amen. Nafikiri mmemsikia mama yetu. Uzuri wa mama, wanasema uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Kwa hiyo ukiona mama amesema ujue kila kitu kiko sawa. Anasema atatulinda, anasema hatutanyanyasika na ataongea na wenzie, kazi ya Mungu itasonga mbele. Mimi nimewapenda sana hawa wamiliki wa hili jengo. Wametuonyesha moyo mzuri leo tunapowakabidhi pesa, wametuhakikishia kwamba hatutapata tabu tunapokuwa tupo chini yao kwa habari ya ukumbi wao. Kwa niseme Mungu awabariki, asanteni sana. Hatuna la ziada, tunawashukuru. Kwa dakika chache wacha niombe na wote ambao mmegusa moyo wa Mungu kutoa sadaka zenu.
Oh, yes.
Haikuwa rahisi, wengine hamnijui hata kwa sura, mnaniona tu kwa runinga zenu na mjui mimi ni nani. Mmoja jana akacomment akasema, mchungaji acha kutumia uongo. Sasa huyu mama ndo amethibitisha kwamba kile sio uongo, ni barua, na mama mtu mzima kama huyu hawezi kuongea uongo. Ni barua ya kweli ambayo kama tusingelipa kodi tungefungiwa kanisa kwa mujibu wa sheria. Unajua kila kitu kinaenda kwa mkataba na mkataba ndio unaheshimiwa. Kwa hiyo Mungu awabariki, asanteni sana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao wamefanya kazi hii ya utumishi kugusa moyo wako.
Asante Yesu. Asante Jehova.
Ninaomba uwabariki wale waliochangia, kila mmoja kwa kiwango chake alichochangia.
Oh,
Mungu kambariki, ukafungue milango.
Oh,
Wako watu wamechangia fedha ambazo pengine wangenunulia watoto wao mboga, wangenunulia chakula.
Yes.
Nakumbuka mama mmoja kaniambia, mimi siwezi kula kama kazi ya Mungu inaharibika.
Yes.
Wacha nitume hela ya chakula muweze kusaidia kazi isifungwe.
Yes.
Asante kwa sababu Bwana Mungu umewagusa.
Yes.
Endelea kuwalinda, endelea kuwainua kutoka mahali popote walipo.
Hallelujah.
Kibali chako kiwe juu yao, upako wako uwe juu yao, wingu la moto litembee na wao.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Mungu kawasaidie kama ambavyo wamegusa moyo wako, ndivyo Bwana ukafanye njia mahali pasipo na njia.
Yes. Yes.
Wasio na kazi wapate kazi, wasio na biashara wapate biashara, wasio na ndoa wapate ndoa, wasio na watoto wapate watoto, wale ambao ndoa zinasumbua Bwana ukawatendee mema.
Amen. Ndio. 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 Hallelujah.
Bwana ukawabariki. Asante kwa sababu wameugusa moyo wako.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mama, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Barikiwe sana, mama.
Tufikishie salamu kwa mwenyekiti.
Asante.
Mwenyekiti niliwasiliana naye, mwenyekiti wenu ndiye akaniconnect na wewe kwamba kazi yote ataimaliza katibu wetu ambaye ndio katibu wao wa Kimwada Group. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.